Ayo TV kutokea hapa Zanzibar, na tunaripoti kutokea hospitali ya rufaa ya Mnazi Mmoja. Ayo TV imefika hapa mara baada ya uwepo wa taarifa ya kwamba kuna mtu mmoja anayekadiriwa kuwa na umri wa miaka 49 aliyefahamika kwa jina la Saidi kwamba ameshambuliwa kwa kupigwa hadi kuuawa, na inadaiwa kwamba watu hao ambao waliomshambulia hadi kufariki kwake ni askari wa JKU, askari ambao ni wa vikosi vya Serikali ya Mapinduzi Zanzibar SMZ, ambapo Ayo TV imefika hapa na kutaka kufahamu kuhusiana na tukio hilo la huyo ambaye aliyefariki, na tunaambiwa kwamba Saidi alikuwa ni mfanyakazi wa hospitali ya Mnazi Mmoja na kwenye kitengo chake cha Odal ama kwenye kitengo cha masuala ya kufanya usafi. Tumefika hapa na kuzungumza na mjomba wa marehemu, na hapa anatuelezea tukio zima lilivyokuwa na tukio ambavyo alivyolipata. Hizi ni ripoti za Ayo TV hapa Zanzibar. Mimi naitwa Said TZA.
Asubuhi niko nyumbani kwangu Michenzani, nimepigwa simu na jamaa yangu mmoja akanambia, umesikia alikuwa ananiambia? Akanambia Saidi kaenda kazini, inavyosemekana kaanguka kafariki, yuko hospitali. Mimi nikatoka nikaja paka hospitali, kuja nikakuta jamaa zangu wengine tayari wameshafika, nikaulizia nikapata taarifa, nikaambiwa ni inavyosemekana askari JKU walokuweko Lindo kipindi hicho muda huo usiku ndio walohusika na hilo tukio la kumpiga na mpaka kumsababishia mauti. Yani wao walivyosema, mara ya kwanza nilisikia wanasema alitaka kumuibia mtu mkoba, mwanamke akapiga kelele, wale ndo akamchukua akampiga. Lakini kwa ndugu yangu mimi siamini hivyo, kwa sababu ni mfanyakazi wa serikali wa hapa hapa Mnazi Mmoja hospitali, ni mtu na pirika zake mwenyewe na familia yake na mke na watoto watatu. Watoto wake kapata juzi kabla Ramadhani, watoto wachanga pacha wawili, tuko na wako nyumbani kwake. Kwa hiyo hilo hatujatuliingiza akilini sana. Tukaja kupata taarifa nyingine, wanasema marehemu alikuwa anakuja hapa kazi, kaja hapa alikuwa anakuja hapo kazini wakati huo amekuwa kishalewa. Sawa, hata kama kishalewa, lakini haihusiani ya kumsababishia kifo binadamu mwenzio, na hususa wewe ni chombo cha serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, ni askari JKU. Askari JKU, sisi raia tunaamini utapokuwa ndani ya kikosi chochote cha Serikali ya Mapinduzi Zanzibar au serikali ya Jamhuri ya Muungano, wewe upo salama katika uraia wako. Lakini leo ule usalama haupo, wao ni watendaji walotendea hilo kosa yani. Na tumeenda kushuhudia ni askari watano walikuwepo katika kituo cha Malindi polisi. Wamewekwa, wamekuja kuchukuliwa hatua na askari polisi, wamepelekwa kituo cha polisi Malindi. Askari watano wa JKU. Tunaiomba serikali, hivi ni serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, hivi ni vikosi vyake vya SMZ. Leo vimekadiri kufanya ndani ya jengo la hospitali, ni hospitali ya taifa. Na yule walomfanyia, walomsababisha mauti ni mfanyakazi wa serikali wa jengo la hilo hilo hospitali ya Mnazi Mmoja, na wamempiga ndani ya hospitali ya Mnazi Mmoja. Inavyosemekana wamemfunga na mnazi, wamempiga, na tupoenda kumtambua ni ndiye ni ndugu yetu, lakini tumeweza kuoneshwa sehemu ya sura, sehemu za kutaka kuangalia maji, kujiridhisha na majeraha yake ya mwilini. Tumeambiwa hilo hatuwezi kuoneshwa kutokana paka tuwe na daktari wetu muhusika, yani aweza yeye ndo anaweza kuoneshwa. Pia hilo tumepingana nalo kwa sababu ni kitendo cha watufungulie tu shati tumwangalie majeraha, tujiridhishe wapi kaumia. Kwa hiyo maiti iko mochwari. Sisi kama wanafamilia hatuwezi kuondoka na maiti mpaka tupate vielelezo kupitia pande zote mbili, yani za hospitali kama ni mfanyakazi mwenzao, na ripoti ya daktari vipi kachunguzwa, na ripoti ya polisi, ili familia tujiridhishe, tuchukue ndugu yetu tukaweze kumstiri. Lakini inaumiza sana kwa kweli.
Na ulituambia kwamba anafanya kazi hapa. Unaweza kutuelezea labda yeye alikuwa anahusika na kazi gani, alikuwa anafanya kazi gani hapa hospitalini?
Hapa hospitali ya Mnazi Mmoja yupo kwa sababu yuko ni mtu wa muda mwingi, ni mtu karibia ya miaka 20 anafanya kazi katika jengo hili. Kwa maana hapa hubadilishwa tu vitengo tofauti tofauti yani.
Kama mara ya mwisho hivi paka anamkuta mauti yake paka jana, kwa sababu paka jana alikuwa kazini majira ya asubuhi, akaondoka saa 9:30. Paka jana alikuwa kazini, ni wapo katika kitengo cha usafi hapa Mnazi Mmoja yani.
Na ambayo umetueleza kwamba wamempiga kwa sababu sijui ukwapuaji, si kwa sababu labda alikuwa ameelewa na vitu vingine kama hivyo, pamoja na mambo mengine yote, pengine labda amekuwa anafanya au hafanyi, lakini je, hizo tabia ambazo zimeelezwa labda ukwapuaji au vurugu, tabia zake zinaonyesha alikuwa ni mtu wa aina hiyo labda?
Tabia za ukwapuaji hana ndugu yetu, kwa sababu tunaweza kusema kadiri juzi kapata haki yake wenyewe, aliuza nyumba yake akapata haki yake, ni Ramadhani tu, pesa mwenyewe ana 15 milioni zake zipo benki zinamuendesha. Kwa maana swala la kupora sisi hilo haliendani na sio tabia yake ndugu yetu. Manake hapa tungekuwa tushapata kesi hizo siku nyingi, kwa sababu ni mfanyakazi karibia miaka 20 hapa Mnazi Mmoja hospitali. Kwa maana hilo masuala la kama kanywa, hilo ni swala la mtu private mwenyewe. Kama kunywa anakunywa, lakini hata kama kanywa, hata kama labda kaiba, kibinadamu hustahiki kumkatisha mtu uhai wake. Mwenye kukatisha hai ni Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Kwa maana kitendo alichokifanya ni kitendo cha kinyama. Tunamuomba Rais Mwinyi, tunaomba utawala, tunaomba kamanda mkoa magharibi wa mjini magharibi wa polisi, ili swala lichukuliwe. Huyu si mnyama, huyu ana familia na familia yake, sote tupo hapa. Hilo swala limetuumiza sana, kwa sababu tayari kishamwacha kizuka na watoto wachanga. Kwa maana huo sasa hivi ni ulezi mwingine tunaletewa katika familia.
Hapo umesema kwamba mpaka daktari wake aje ili awaruhusu kuwaona, na maiti bila shaka ni Muislamu, huwa kwa taratibu mara nyingi huwa halazwi. Nyinyi mumegoma kuchukua mwili wake mpaka pale ambapo umesema mtakavyo, yani kuna vitu mtakavyowekewa sawa, au ni kwa sababu ya taratibu hamjaruhusiwa kuchukua mwili wake? Nini ambacho kinawafanya mnashindwa kuchukua mwili wake?
Mwili mpaka sasa hivi tumeshindwa kuchukua kutokana kwanza wanafanyia postmortem. Ndo wapo jeshi la polisi ndani na madaktari. Sisi tuliingia mwanzo kwa kwenda kumtambua huyu ni wetu, tukathibitisha huyu ni wetu. Na sisi hata kwa sasa hivi wakitaka kutupa mili tutaweza kukataa, kutokana mpaka tunahitaji kupata ripoti sahihi, manake kutoka kwa jeshi la polisi na kutoka na kwa daktari, na sisi familia tukae tujiridhishe wapi tulipokosea, wapi tunataka kupokea maiti, tuipokee kwa njia gani yani.
Ni kweli uongozi wa hospitali ya Mnazi Mmoja umepokea taarifa ya kifo cha mfanyakazi wake ndugu Saidi Ali Shnein ambaye anasadikiwa kuuawa akiwa katika mikono ya askari wa JKU usiku wa kuamkia leo tarehe 4 mwezi wa 6, ambaye walimshikilia kwa ajili ya kumfikisha mbele ya jeshi la polisi kwa hatua stahiki kufuatia shutuma za kutenda kosa la wizi. Mwili wa marehemu kwa sasa upo katika chumba cha kuhifadhia maiti katika hospitali yetu ya Mnazi Mmoja kwa ajili ya kufanyiwa uchunguzi ili kubaini chanzo cha kifo kama kimetokana na shambulio au kifo cha kawaida. Taarifa kamili za kifo chake itatolewa baada tu kupatikana kwa ripoti kamili ya chanzo cha kifo hicho kupitia mamlaka husika. Kuhusiana na swala la uraibu, nadhani umelenga kwamba ni mtumizi wa madawa. Kwa kweli hatuna uhakika na hilo wala hatuna taarifa nalo, kwa sababu ni mtumishi wa umma, na kama unavyojua taratibu za utumishi wa umma haziruhusu watumishi wa umma kuwa katika mazingira ya matumizi ya madawa ya kulevya. Tunafanya uchunguzi, mamlaka husika yanafanya uchunguzi mwili ili kupata chanzo cha kifo, kama ni shambulio, sio wizi, kama ni shambulio ama ni kifo cha kawaida. Kwa hiyo sisi hatukuzungumzia habari ya wizi. Kuhusiana na tuhuma za wizi, sisi kama ofisi au taasisi hatuwezi tu kusema unasikiliza maneno ya pembeni.